Producer Luffa amethibitisha kuwa yeye ni sehemu ya wamiliki wa studio ya kurekodi muziki ya 601 Worldwide. Hii ni mara baada ya wiki iliyopita mtayarishaji huyo mahiri wa muziki hapa Bongo kuonekana katika studio hizo akifanya kazi na rapper Gosby kwa mara ya kwanza baada ya kutemana na Wanene Entertainment. King Luffa amesema kuwa kutosaini mkataba mwingine wa kufanya kazi na Wanene Entertainment hakuhusiani na ujio wa 601 Worldwide, na kwenye exclusive interview King Luffa amethibitisha hilo.
601 ni studio, yani naweza kusema studio yetu sisi, kwa sababu mimi na watu wa 601 ni watu ambao tumeanza kufanya kazi kipindi hata mimi sijajulikana. Kwa hiyo tukasema tukae chini kama watu watatu tuwekeze. Kwa hiyo studio sisi ni ya kwetu, sio ya mtu labda ninaofanya kazi au nimeajiriwa. No, ile ni studio yetu sisi. Ni 601 haijaanza leo, ni kitambo sana, ni group ambayo nilikuwa nayo kitambo. Sema watu walikuwa kidogo wamesafiri safiri, wako nje, sasa hivi wamerudi, tumeamua kuweka nguvu tuinyanyue 601 kama grupu yetu ya mwanzo kabisa.
Na kati ya hao watatu wote mnaimba
Okay, kuna watu wengine wanasimamia, washanaelewa. Ni kazi yangu pia, ni producer pia, ni na kazi nyingine katika 601, kwa sababu kila mtu ana kitengo chake. Lakini wasanii ambao tunawasaini wapo, ni msanii mmoja kwa sasa hivi tumeanza naye, ila pia tunatafuta wasanii ambaye ni super.
ambaye kwa mastori makali kama haya usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Uhondo TV, lakini pia download app yetu ya Uhondo Habari ili uwe wa kwanza kila tunapoweka habari mpya kila wakati.